Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Kwa mwanangu saizi Chidi Boma nayo inatamba.
Chidi Boma inatamba kwa wanangu ambao wananifahamu sana. Kuna baadhi ya rafiki zangu ndio huwaga wananiita Chidi Boma.
Kwa nini Chidi Boma? Maana boma ukiwa mitaa ya Arusha hivi ukisema boma inamaanisha kwamba una kijinyumba chako unakimiliki hivi. Kwa hiyo Chidi ni mzee wa boma ama?
Kweli.
Sasa Chidi, issue ambayo nilitaka tuiweke sawa.
Inabidi.
Nimeona kama uliposti ile kwa unapiga live, ni kwamba kuna issue project inakuja ama kuna show unataka kufanya?
Oh, no. Ile ni clip ya zamani. Sio zamani sana, it's probably like miezi 4 au 5 ambayo imepita. Na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Papa Sape, jamaa aliyokokaga yule. Alikuwa anafanya muziki kama wa kwangu tu, afu jamaa suddenly tu akanifuata akaniambia, oya, naisha kupiga muziki wa, naanza kupiga gospel.
Okay.
Yes, yule jamaa anapendaga sana kuimba sasa na ana vifaa vile. Alinifuataga tu siku moja akaniambia kwamba oya, vipi unaonaje tu vibe tu hapa nyumbani tuwekeweke masauti vizuri. Nikasema yeah. Ndo tukapanga panga tu pale nyumbani pale kwao, tukapanga panga pale tukaanza kupiga tu mazoezi pale, lakini it was not intentional.
Sasa kuna kitu ambacho kimenishtua kidogo. Uliimba nyimbo moja ya Red JD afu ukapita nayo vizuri kweli kweli. Kwa hiyo Chidi, unataka kuniambia huko kwenye muziki wa live utakuwa poa sana?
Ya, naweza kujitahidi. Si mimi ni mwimbaji ndugu yangu.
Ile ngoma ni ngumu kwa kweli kwa ambao wanaofahamu muziki, anaimbaga JD mwenyewe. Sasa ndugu yangu umepita mule mule.
Shukrani sana mzee wangu, shukrani sana.
Okay, apart
Tunapambana zote, tunajaribu kufanya kitu ambacho kitakubalika. Kwa hiyo hata sauti lazima tujitahidi tahidi kitu kama hiko.
okay. Okay, apart from hiyo issue ilikuwa ni umbea tu nilikutana nao bahati mbaya. To expect nini kwa sasa, kwa sababu mambo ni mengi kwa sasa kutoka kwako Chidi Benga?
Has watu wote wanavyojua nina recording label yangu, kwa hiyo kuna vitu naviweka sawa na kuna bado nawapanga nani wasanii wangu hivi karibuni, maso wiki hii, wiki inayokuja huko, mmoja kati ya msanii wangu atatoa kazi.
Okay.
Kwa hiyo kidogo nipo busy na wenyewe, ila kazi bado zinaendelea.
Okay.
We expect tu ngoma nzuri, magoma mazuri of course. Yeah, kama hivyo.
Mimi binafsi ni shabiki yako mkubwa. I think you know that, bro.
Yes sir.
Sasa nategemea hata wasanii wako watakuwa wakali pia.
Yeah, vijana wako fresh. Vijana wako fresh sana.
Okay. Na issue ya blue tick kwako imekaa vipi mzee? Ni kosa kumiliki?
Yani imefika time unaona sasa ni yani hakuna maana yoyote ya nini ya mtu kuwa na blue tick. Yani nakumbuka kipindi watu wanaanza kuweka blue ticks, kuna ndugu yangu alinifuataga, wewe vipi? Na sio yeye tu, watu wengi walinifuataga, nikamwambia to be honest, ambako huko ambako imefika, yani hata sitaki blue tick.
Okay. Okay.
Sasa kwa sababu mzee unaelewa, mbele before una blue tick mzee wangu,
It was something very big.
kidogo wanakusalute. Sasa hivi unajikuta hadi mama yako naye ana blue tick.
Okay, mimi nimepata msimamo wako. Okay, juzi kuna video ilitembea, inaonekana kuna hali ya machafuko yaliyo kidogo yalitokea, especially katika maeneo ambayo unakaa. Hiyo issue ilikuwa vipi mzee?
Sema Mungu na yani kilichotokea ama vitu ambavyo vinatokeaga vitu kama hivyo vikitokea tu kama bana Mungu anaipenda Afrika.
Yep. Okay.
Mungu anaipenda sana. Kwa sababu kilichotokea bana, tulitumiwa message, yani kila mtu yeyote ambaye alikuwa yupo na simu alitumiwa message ya alert ya wakadai kwamba ikifika mida saa 12 mpaka saa 2 kuna kimbunga kitapita.
Okay.
Kwa hiyo sasa watu wote mnatakiwa muingie basement kule kujificha kwa sababu you never know. Umeona?
Okay.
Sasa nikiangalia bana Afrika mzee wangu, sijui kama mtandao kama huo upo kuambia watu na saa
Hatuna hizo taarifa, kama kimepiga kinapiga kweli kweli.
kingora kitapiga hakitakuwa na saa.
Yeah.
Wenyewe walituambia na saa. Kwa hiyo pia hata kama una drive unajua mida fulani lazima
Nitafute sehemu ya kuhide.
umeona. Kwa hiyo Tukaingia ma basement ilipofika saa 11 ile bwana na dakika 30.
Okay.
Bro, nilikuwa nafikiri kwamba ni fresh tu, kwa sababu akikuchukua muda, ilichukua kama kitu cha saa hata saa 1 kama dakika 30 tu hivi ikapita. Bwana, nilivyotoka nje sasa, ya, nikasema du, Mungu mkubwa, kwa sababu
Okay. Yeah, niliona miti imekatika na nini vitu kama hivyo.
tayari kuna baadhi ya miti fulani ilidondoka juu katoboa tu masehemu mawili.
Okay.
Na hii plot ina nini nyingi, ina miti mingi nani, like there's a lot of tree, ina miti mingi sana.
Okay.
Upepo ulikuwa unatoka away from, yani ulikuwa unatoka nani side ambayo sio ya nyumba, na ndio kwa maana nasema Mungu mkubwa. Kwa hiyo miti, yani miti, baadhi ya miti kama 4 hivi imedondoka like away from the house. Kwa hiyo da
But kuna issue ulikuwa unasema kwamba the car was needed, kwani hakuna hata madhara yote ambayo gari zilipata na vitu kama hivyo?
Bahati nzuri tena hii nyumba ilijengwa na garage yake ipo ndani, it's like part of the house.
Okay, so underground garage.
So basically waga natia gari zangu ndani, umeona.
Yeah.
Sasa ndo bahati yangu, lakini ningesema kwamba niache gari pale, nafikiri magari yangu tena.
Chidi, gari zako zina ni aina gani afu pia zina gharama gani?
Nina Ford
Okay.
Taurus nyeusi ya mwaka 2014.
Okay. Okay. Okay.
Nina GMC Acadia
Okay.
mwaka 2016. Afu ile ni SUV, ni kubwa.
Okay.
Ndo ile nyeusi nafikiri ukiangalia angalia kwenye zile clip kuna GMC nyeusi hivi nilikuwa nimepaki pembeni.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mkwanja wake ni mrefu kiasi.
Yeah, kidogo yes, unajua tena.
Hiyo inatupa picha tuamini kwamba Chidi mapenzi ana pesa huyu.
Lakini kidogo mfuko nini ulitikisika mzee.
Basi bwana, mimi ishu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na swala zima ambalo nimekuambia hapo mwanzo na stori za blue tick ambazo tumepiga piga, lakini pia nitamani kujua hali ya usalama wa vitu vyako. God enough, umenishika katika wakati sahihi. Kwa hiyo nahisi mambo yako sawa kwa sasa, mamiti imeshaondolewa nini, si ndio?
Yeah, nafikiri kama like few second ago hapa ulikuwa unasikia majamaa bado ni watu wa Syria bado wanafanya fanya mausafi huko nje.
Yeah. Ah, okay.
Wameondoa kabisa. Kuna baadhi ya vioo vyangu vimevunjika, vioo vya nyumba.
Ah, okay.
Yep, lakini nimeshaongea na contractor. Kuna majamaa wamefika waka cover zile nani windows ambazo zilipata damage. Kuna maji na maji nayo iliingiaga ndani.
Okay.
Kuna jamaa pia akaja akatuambia ikitokea tena kitu kama hiko tufanye hivi na hivi na hivi. So probably kila mtu nyumbani yupo sawa, tunamshukuru Mungu kabisa, tupo fresh na damage ya
Oh, hakuna any human being injured no and such kind of things.
no.
Oh,
Damage zipo lakini sio kivile, na ndio kwa maana tena nazidi kusema kwamba Mungu mkubwa.
but what about neighborhood?
Hey, neighborhood kuna nyumba moja mti umeingia kabisa kwenye nyumba yake.
Jesus.
Yeah, kuna yani ukiangalia vizuri watu wanaongea kwamba ni hii tu neighborhood, na ndio kwa maana hata watu wa news waliona acha tuende sehemu ambayo mamiti yameanguka kinoma.
Madhara makubwa yametokea.
Walikujaga hapa wakafanya interview, wakaniomba niongee ongee, nikasema haina shida, hata kama tukuzaliwa huku lakini tutaelewana tu.
Okay, CHIDBOY bwana, mimi nikushukuru kwa wakati wako, lakini una sekunde 30 za kuongea na mashabiki zako.
Bwana, mimi nawapenda sana. Naona upendo wao pia, kwa sababu vitu vinakuwa vimechange now, eh.
Okay.
Kidogo unajua before ulikuwa upati mkwanja, unafanya muziki kwanza, una spend pesa alafu you're not receiving money, lakini kwa sasa hivi sasa hivi mambo yamebadilika mzee.
Okay. By the way, it's real, inaonekana kabisa kwamba saizi CHIDBOY, you have a good life brother, I see that.
Kidogo Ala, sio good but yeah, ndio hivyo tu.
No, tunaona bro, gari gharama hizo mzee.
Kwenye Huko bana, Marekani nzuri, to be honest, Marekani nzuri kwenye magari, kuna unaweza ukamiliki gari yote ambayo unaitaka.
Okay.
Na haijalishi una pesa ama huna pesa. Credit yako tu ikiwa inasoma vizuri, unaweza ukaenda sehemu ukachukua gari Lamborghini, wakachukua bank information yako,
Okay.
pia utoe kiasi tu kidogo, alafu utakuwa unalipia hiyo gari kwa mwezi, na utajikuta unakuwa unalipa kitu kama cha dola 500 kwa mwezi na unamiliki.
Okay.
Kwa hiyo Marekani kidogo gari, you can do anything.
Vitu vya kawaida
Lakini Mungu ana bless, Mungu ana bless maisha kidogo
yanasonga mzee.
yanasonga na mabadiliko nayaona. Kwa hiyo naamini kwamba ni kwa sababu ya upendo wa watu. So mashabiki zangu nawapenda sana sana sana, na ni waombe tu mkae mkao wa kula, kwa sababu moja kati ya wasanii wangu atatoa kazi yake this month, yani kama sio wiki hii itakuwa ni wiki ambayo inakuja, na mwezi mwingine tena watarajie tena msanii mwingine kutoa kazi yake nyingine, mwezi mwingine tena, yani ni mwezi na msanii, mwezi na msanii, mwezi na msanii, kama hivyo.
Bwana Chidi, mimi huwa naamini waga hunaga maneno mengi, unafanya vitendo sana mzee.
Exactly mzee, exactly.
Kama Unique ilivyofanya vizuri, tutatarajia mazuri zaidi yatazidi kutokea.
Yeah, kwa sababu unaona hata chombo mapokezi yake yalikuwa ni mazuri.
Imetikisa kwa kweli.
Yeah, kwa hiyo Mungu anasaidia mzee wangu, na nawapenda sana, na nitazidi kuwafurahisha kwa sababu tena kama nani au say vile vile ambavyo nasemaga siku zote kwamba mimi nia yangu ni kuwaaminisha ndugu zangu ambao wanaishi hapa Marekani kwamba vipaji vipo, na wakisema tu kwamba watupee masikio vizuri, tunaweza kufanya vitu vizuri vya kuwaburudisha na watafurahi.
Yeah. Okay.
Sema tu kuna baadhi ya watu ambao wanafanya muziki wa kelele.
Wanashusha credit.
Sasa hao umeona, kwa hao watu wanakuwa wanachukua, wanafanya watu wote watuchukulie kama ndio wenyewe hao. Unaona?
Okay.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa ni kwani hapa Marekani kuna wasanii, umeona?
Okay.
Na ukimwambia what are you talking about, anakwambia ataenda tu YouTube anafanya research. Huyu msanii, huyu naye msanii, huyu naye msanii. Sasa kwenye hao
Kwa ana generalize sasa, anakuja na ile general concept kwamba all of them just are.
exactly. Watu tu ningeomba watu watoe hiyo mindset, waelewe kwamba kuna vipaji, na ndio kwa maana mimi nilitafuta madogo ambao hawajulikani lakini wana vipaji, umeona?
Okay.
Nikasema haya, twende tusukume gurudumu pamoja. Unaona, tunatakiwa tufanye tu watu wafanye waelewe kwamba kuna watu ambao wanaweza kufanya mtu mzuri na ni mziki mzuri. Ukiangalia sitaki kusema kwamba watu wote wanafanya muziki wa kelele, hapana, kuna wasanii wazuri tu nawajua, lakini vijana wangu nao wapo vizuri sana. Kwa hiyo ni bora tuwe wengi sana kuliko kuwa wachache.
Oachidi, yani mimi nachoamini ni kwamba una vingi vya kuongea na vingi vizuri ambavyo vinaweza vikawa na impact kubwa sana, lakini kwa sasa itabidi niachane nayo kwa sababu ya time, lakini yatakapotokea mazuri usisite kupokea simu yangu ndugu yangu.
Usihofu ndugu yangu, au pick up the phone.
Poa poa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.